Jambo wanafunzi, natumai mko wazima, mko buheri wa afya. Karibuni katika somo letu la Kiswahili ambalo tunaangalia mada ya tashbihi. Tashbihi katika lugha ya Kimombo tunasema similes. Kwa hivyo tashbihi ni misemo inayolinganisha au hutumia maneno ya kulingana. Hueleza tabia za mtu au kitu kwa kina. Tashbihi ni misemo ya ulinganisho. Inalinganisha vitu au watu katika tabia za kina au katika njia ya kina. Kwa hivyo tashbihi yangu ya kwanza ambayo natumai kila mtu anaifahamu, mjanja. Tunasema mtu yule ni mjanja, mtu yule ni mjanja kama sungura. Mjanja kama sungura. Tunaposema ni mjanja kama sungura, tunamaanisha sungura kila mtu anajua ni mnyama ambaye ni mjanja zaidi. Kwa hivyo ukilinganishwa kusema wewe ni mjanja kama sungura, yamaanisha tabia zako zinalinganishwa na zile za sungura. Mfano wa pili, mlafi kama fisi. Mlafi kama fisi. Fisi ni mnyama ambaye ni mlafi. Kwa hivyo ukiitwa wewe ni mlafi kama fisi, yamaanisha kuwa wewe unapenda sana chakula. Kwa hivyo tashbihi ndio tunasema mlafi kama fisi. Eusi kama makaa. Eusi kama makaa. Kitu ambacho ni cheusi zaidi tunasema ni cheusi kama makaa. Kisha kuna tashbihi ambayo inasema baridi. Kitu ambacho ni baridi tunakilinganisha na barafu. Kwa hivyo tunasema baridi kama barafu. Tunalinganisha kitu chochote ambacho ni baridi kwa barafu. Baridi kama barafu. Tashbihi ya tano, mrefu. Mrefu, mrefu kama twiga. Twiga ni mnyama ambaye ni mrefu zaidi. Kwa hivyo ukisema rafiki yangu ni mrefu kama twiga, unamaanisha kuwa yule rafiki yako ni mrefu zaidi. Kisha tunayo mkali. Mkali kama simba. Baba yangu ni mkali kama simba. Sote tunajua simba ni mnyama ambaye ni mkali zaidi. Kwa hivyo kusema baba yangu ni mkali kama simba, kumaanisha baba yule hataki au hapendi mchezo. Tunayo mlafi, maneno mengi. Maneno mengi kama kasuku. Je, unamjua kasuku? Kasuku ni mnyama ambaye tunafahamu kuwa ana maneno mengi sana. Kwa hivyo nikisema dadangu ana maneno mengi kama kasuku, kumaanisha yeye huongea na anapenda kuongea, ni huongea zaidi ya maneno ambayo yanalingana na miaka zake. Kwa hivyo maneno mengi kama kasuku kumaanisha yeye ni mtu wa kuongea kwa zaidi. Tashbihi hizi pia ningependa kuwaeleza kuwa Waweza zitumia katika uandishi wako wa insha na kuandika insha yako, na uweze kutumia tashbihi hizi, kwani unakuwa mwanafunzi ambaye umemakinika, unakuwa mwanafunzi bora ambaye unaifahamu lugha ambayo ni rasmi. Kwa hivyo katika uandishi wako ni vyema au vizuri angalau kutumia tashbihi mbili au moja ili uweze kumakinika. Natumai katika mwisho wa kipindi hiki tutaweza kutumia tashbihi tunapozungumza, tunapoandika insha zetu, ili tuwe watoto ambao wanamakinika katika lugha ya Kiswahili.